What up, what up? Inakuwaje? Mwenetu mpenzi mkubwa wa show moja bab kubwa inayojulikana kama Radio Kaya Mtaani. Nakukaribisha tena kwa mara nyingine kwa episode nyingine ambayo ni kama ile ile ya kwanza. Tunaongelea kuhusu mpango mzima ambao tuliuanza tukiwa hapa maeneo ya kwa Nova Media, Nova Music, na tukaongea mawili matatu tukiwa na Nova mwenyewe na wasanii kadhaa pale, lakini kwa sababu moja ama mbili ikabidi lazima tuifanye tena kwa mara nyingine ikiwa tofauti. Baadhi ya wasanii ambao walikuwa wamesalia, yupo mmoja ambaye yupo ndani ya nyumba na tutakuwa tunamfahamu ni nani, anatokea wapi, mawili matatu kumuhusu. Alafu kuna kikosi ambacho kinatimba muda usiokuwa mrefu, tutakuwa tunaungana nacho pia tuweze kujua mawili matatu. Yuko bingwa kama Manja Wine, inshallah kama atakuwa anakuja. Yuko Ali Real kutoka kikosi fulani cha zamani. Lakini bila kupoteza muda, wananiita Captain Louis, the Real Eagle, na mpango mzima unaletwa kwako na Radio Kaya station number 1 ambayo inasikizwa pwani kote, na amini usiamini, ndio inakupatia nafasi ya kuweza kupata utamaduni na kufahamu zaidi na kuweza kufahamishwa na zaidi ya yote kuburudishwa. Na pia usisahau kuna Kaya Records ambayo inachangia pakubwa sana kuweza kuwainua wasanii na kuwaleta pamoja ili nao waweze kupata nafasi ya kuinua vipaji kama anavyofanya mwenetu Nova katika Nova Media. Hivyo basi ndani ya nyumba niko na mwanangu Beast, na ni vizuri tu tuweze kumjua zaidi na tujue mawili matatu. Karibu sana mwana. Inakuwaje?
Poa poa.
Moja kwa moja tu tuanze na jina asilia, alafu tuje kwenye jina la Beast linatokea wapi?
Yo, majina yangu asilia ya kwa kitambulisho mimi naitwa Kazi Katana.
Kazi Katana.
Yeah.
Okay. Hilo jina lenyewe balaa.
Yeah.
Kuna vile linaleta hisia fulani.
Eh,
Na Beast inatokea wapi?
yeah, Beast ni jina ambalo limekuwa kwa life yangu yani kutoka niko high school hivyo. Yeah, nilikuwa na watu walikuwa wananiita Beast yani shule kwa sababu ya venye nilikuwa appearance yangu nini, yeah.
Bonge la mundu.
Nilikuwa zinga nini, alafu nilikuwa sicheki nini.
Wazi.
Ushaona? So alafu pia nilikuwa na type of depression hivyo nikiwa high school, so yeah, kuna time nilikuwa yani life ilikuwa tough hivyo, vitu vilikuwa different, so hilo jina likakuja hapo nini.
Right. Ile depression ikasababisha sura kuwa ngumu kidesign fulani.
Yeah, nilikuwa na depression, yeah.
Hebu turudi, kuna kitu ambacho umekitaja hapa. Shule tunaongelea shule gani?
Yeah, mimi nilianza chuo wa boys, nikasoma term moja mseo mseo pale, nikatoka nikaenda Kinango High School.
Aha. Aha.
Ya huko ndo nikapitia challenges fulani hivyo za life, so unajua ukigrow nini, yeah. So after hizo nilipofika form 3 nika drop out. Nikaacha shule, nikatoka kwa sababu ya miseo hivyo hivyo, nikatoka nikaenda Machakos.
Naam.
Ya Machakos nikakaa mwaka mmoja, ndo nikaanza mambo ya kuwork out hivyo, nikazidi kuwa beast nini. Ya nikarudi tena, nikaamua kurudi shule.
Aha. Hiyo ni baada ya muda gani?
So baada ya mwaka na nusu hivi mtaani nini, sikuwa nafanya chochote, wazazi tumezinguana nini, ya ilikuwa tough yani hivyo.
Du.
So nikaamua kurudi shule, nikasoma na nikamaliza, nikaenda college, nikasomea medical, nilifanya medicine ya nikagraduate, nimegraduate last year.
Naam. Wow. Wow. Wow.
So
Yaani saa zingine huwa ni kama shetani tu anapiga vita ile safari nzuri pale mbele, lakini at the end of the day kama imeandikwa na Mwenyezi Mungu imeandikwa.
yeah, kabisa.
Labda unaweza kuwa katika position ya kuongelea hii depression ilikuwa inasababishwa na nini?
Okay, nilipokuwa na grow, kuna ile wakati unafika stage ya uko adolescence period, ile stage ya adolescence nini, so unajua sisi ni watoto wa kiume nini, so nilikuwa na kuna hivi kitu inaitwa acne, sijui kama unajua acne.
Tatizo kizungu hapa ndo balaa.
Acne some of a skin infection yani ya ambao unaona uso wangu ya hizi scars ya I had hii ilikuwa acne ambao ni kitu ambao inasumbua watu kwa sisi wa Afrika huwa hatujui, lakini it's something ambao ina cause depression kwa watu wengi sana sana hizi youths ambao wako kwa adolescence hivyo.
Aha, aha. Ya. Naam.
So nilikuwa na hiyo acne, so kulikuwa na ile ukikaa hivyo watu wana sema ah, yani ukitembea unaona watu yani una ile freedom yani ya unakuwa na low self esteem nini, ushaona.
Ya, unajihisi self esteem inashuka. Naam.
Yeah, so ilikuwa hivyo. So kitu ambayo ilikuwa inaweza nitoe kwa hiyo situation mi ilikuwa ni drugs yani.
Okay.
Yeah, so nikaingia into drugs hivyo, ikakuwa hivyo mpaka nikakuwa sana haribu home nini, ushaona, mpaka ikafika stage ambayo nilikuwa nachukua vitu vya home naenda kuuza.
Aha.
Drugs unapofanya usema unachukua vitu vya home unaenda kuuza, lazima kulikuwa na unga hapo.
Nilinunua ya, si semi unga such yani, lakini inafika wakati mimi nilikuwa mlevi sana, pombe nini vitu kama hizo sana sana, nilikuwa mwanafunzi, so inafika wakati unataka, ushaona.
Aha. Ya.
So ilifika wakati imekuwa hivyo, nakosana na wazazi nini, shishu nyingi yani, shule tumechoma shule nini,
Du.
so ikakuwa hivyo mpaka nikaamua kudrop out kabisa nini, kwa sababu
Na ulipo drop out wazazi walikuchukuliaje?
ilikuwa noma mpaka sister yangu aliamua kama aliniambia njoo huku nikutafutie kitu ya kufanya.
Machakos, that is.
Ya Machakos, sister yangu alikuwa askari huko, ndo nikaenda huko. So nikiwa Machakos hivyo, kutoka niko mdogo nilikuwa napenda music. Ya ilikuwa kwa life yangu kutoka na niko mdogo kabisa, yani kutoka najijua, nimejijua music imekuwa kwa life yangu.
Yeah.
Babangu amekuwa akiniletea vitu kama piano, nikifanya vizuri shule nanunuliwa hizo vitu nini, ma Walkman zile wakati huo ya
Yeah. Wakati huo wa disc ilikuwa kuna Walkman ile ya kaseti, alafu kulikuwa na Discman ile.
ya disc ya hizo ndo ilikuwa.
Ulikuwa mtaani uko na Discman, wewe si mwenzetu.
Mimi ilikuwa ni mziki, wenzangu wakicheza PS, mimi ni ngoma.
Aha. Naam.
So music imekuwa kwa life yangu. So nilipoenda Machakos, nakumbuka kuna jamaa anaitwa Basili hivyo. Ya alinikubali, akakuwa ananifanya nifanye mziki wakati napitia hizo hardships nini ya.
Yep.
So ilifika wakati nikaamua mimi lazima nisome kwa sababu mimi ndo the only son, wazazi wananitegemea nini, I had to do something hivyo.
Right.
So nikaamua kurudi, nikaperform hivyo ndo hivyo.
Wow. Hebu tuanzie safari ya mziki, umeianzia pale Machakos.
Ya
Ilikuwa kwaje mpaka hapo ulipofika?
Machakos nilianza kufanya rap yani, nilirap hivyo, jamaa wakanikubali nini, lakini sasa sikuwa na take it, yani mimi nilikuwa nafanya rap for fun, ushaona. Yeah, so ilikuwa hivyo, nikakuja tu nikatoka Machakos after kumaliza shule, nilipopata college nikatoka hivyo, so nikaacha, sikuwa na fare kuwa naweza enda Machakos kufanya muziki. Yeah, so nikakuja paka huku. So after college, after graduation, kuna mwanangu fulani ambao ashaifanya muziki hapa kwa Nova anaitwa Pape. Yeah, so alinifuata akaniambia, bro, nasikia we urap nini? Nikamwambia yeah, mimi hufanya rap nini. Tukakuja tukafanya ngoma moja. Naona hiyo ngoma iko YouTube.
Okay. All right.
Inaitwa Nikuposti.
Nikupost. All right.
Ya Pape. Ushaona? Kafanya. So nilipofanya hiyo muziki nashukuru Nova aliona ile kitu niko nao. Ni watu kwa life yangu wao ni watu ambao wamenikubali yani.
Right.
Mtu mmoja ambao yani amenikubali na ameona kitu niko nao ni Nova yani.
Yep.
Kutoka nifanye hiyo ngoma tulilink up hivyo na tukaanza, akanambia mwanangu unaweza wewe fanya kazi yani. So ni hivyo tumekuwa tukifanya muziki naye. So sai kufikia sai tuko na tuseme kama miezi miwili hivyo. So tunaangalia, unajua rap nao, rap si kama singing hivyo. Rap ni lazima uko na strategy.
Yeah.
Rap game ni ngumu, si rahisi vile.
Right.
Ushaona?
Naam.
So tuna strategy ambayo tunataka kufanya kama EP hivyo. So far nimerecord tu collabs hivyo, lakini sasa mimi personally kama artist yani nataka nitoke na EP ambayo itakuwa ni ya Beast sasa kama Beast, yeah.
Hebu nikumbushe ngoma umesema inaitwaje?
Ni kupost ya King Pape.
Na najaribu kuitaja, nikuposti. Mtazamaji ukipata nafasi pia unaweza ingia kwenye mtandao ukaicheki ili tuweze kuwa katika laini moja. Anyway, tukiendelea so far tuongelee ni kama changamoto zipi ambazo labda umezipitia kwenye game
Yeah.
kufikia sasa hivi, apart from hizo issues ambazo
Changamoto ambazo nimepitia tuseme kufikia saa hii, kwanza ni management, mtu ambaye anaweza kushika mkono, ushaona, kwa sababu saa hii sisi bado tuna struggle, sijaajiriwa bado, ushaona. So kupata ile studio ambayo utakuwa unaweza management ambayo inakwambia we fanya hivi, twende ukarekodi nini, hizo sessions nini. Yeah, hiyo ndio ilikuwa challenge moja kubwa.
Naam.
Challenge ya pili siku hizi bana, ninaona kuna ubaguzi kwa game yani. Yeah. Kwa sababu saa hii mimi kusema nitoke kama rapper yani, either niwe niko na connections, ushaona, na watu ambao kama nipate airplay nini vitu kama hivyo.
Mwanangu, hebu save kidogo, maana hapo kidogo naona kama haiji vile ninavyohitaji, nataka tuiongelee kidogo. Naam.
So,
WhatsApp. Aha, live. Okay. Sawa. Aha.
yeah, so ndo hivyo connections nini, alafu pia Management tu ndio imekuwa the main issue. Naweza sema tu management.
Umziki ambao nafikiri nimeupata sasa hivi. Oh, amkufanya video ilikuwa ni
Yeah, ni audio. Yeah.
alright. Mimi kwa sasa hivi nafikiri nimeipata ni ngoma miezi 4 iliyopita.
Yeah.
Kwa hivyo si muda mrefu baada ya umekutana nao mshikaji.
Yeah. Yeah.
Wazi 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 wazi. Rap moja safi, hiyo hata siwezi ongea kitu, ila tunangojea bonge la EP.
Yeah.
EP linatoka lini?
EP sasa sitaki ni kuahidi, nataka ikuwe ka surprise.
Umesema umepiga collab kadhaa.
Yeah.
Nyingine gani?
Nimefanya collab na Nova, kuna ngoma inaitwa Do It ambao bado hatujairelease hivyo.
Aha.
Na kuna wengine, yeah, kuna ngoma nyingi nimefanya na Nova mwenyewe.
Right. Right. Leo hii ukipewa fursa uambiwe kupiga collab moja kubwa tu ulimwengu mzima, utapiga collab na nani?
Yeah. Mimi kwanza huwa niko na favorites locally na international.
Right.
Yeah, locally mimi kuna Octopizzo.
Aha.
Yeah, ningependa kufanya collab na Octopizzo kwa sababu mimi believe yani na culture.
Yep.
Yeah, Octopizzo ni rapper ambao Kenya ametry kuleta culture yani. Yeah, kwa hip hop.
Right.
Yeah, ameleta ile culture ya Kiafrika. Kuna album yake inaitwa Jungle Fever, sijui kama ushaisikia.
Yep, kiasi tu akiintroduce.
Yeah, kuna paka nyimbo zimeimbwa Kiduruma, Kigiriama kwa hiyo album na ni Mjaluo. Yeah. So huyo ni rapper ambao anamwadmire sana.
Naweza sema katika marapa ambao wanaongelea kuhusu rappers ambao wangetamani kufanya nao kazi, wengi wamekuwa wakiongelea kuhusu Khaligraph, lakini Beast ni mmoja ambaye amegusa Octopizzo na akapeana sababu zake, mojawapo ikiwa ni swala zima la culture.
Yeah.
Na hivyo katika ile EP inayotoka labda kuna swala zima la culture
Yeah, mi ni Mduruma na kwa rap zangu nyingi huwa napenda kuongea kurap na lugha yangu. Mi hurap Kizungu, Kiswahili, Kiduruma.
na Kiduruma.
Yeah. Nataka kuweka hiyo difference yani kwa sababu watu utapata watu wana rap Kizungu. Mi si mzungu, mi ni Mwafrika.
Naam, naam, naam.
Yeah.
Bwana, kwa sababu ya Radio Kaya na Radio Kaya ina promote utamaduni, yani umekuja pahali pasawa. Kidogo tu mistari miwili tu, sijawahi fanya hivi kwenye Kaya Mtaani ama Radio Kaya Mtaani, lakini imenigusa kwa sababu mwana anaongelea kuhusu utamaduni, alafu Radio Kaya ipo kwa ajili ya kupromote utamaduni na kuweka katika nafasi nyingine.
Yeah.
Labda ugusie tu kijipisi kidogo katika hii tukimalizia malizia.
Nikisema nakupenda, elewa nitakupenda till infinity. Digo mzigo kwa siyependa minothibiti. Hivi lengu tata nilisema kupenda TBT. Hivi mganga maana nice nishashiriki. Henza kuwale ukavunze tsingo dubule bamaji za hele scary when the vision such a beauty. Wakikukera ability like the fury so siache kauzea jela kwa masito mpende yumi nishapoa. Sasa nbambue hivi viraka unadoa wacha nkafue mijiki hapo napoloa jasho nkamue histiti saka ntatoboa unapokaa ujue riziki zaja. Yeah.
Bwana, sisemi kitu, sisemi kitu. One word kwa watu ambao wanakutegea pale, unawaambiaje? Mashabiki wako ambao soon and very soon watakuwa ndio watu kusema na kukuambia bwana tunataka hivi, yani wao ndio kama wadosi. Una lipi la kuambia?
Yeah, mi nasema I expect vitu vikubwa kutoka kwa Beast yani.
Right.
Yeah, it's all about hip hop, it's all about rap, it's all about culture.
Msanii anaye upcoming ambaye yuko katika nafasi ambayo hajatoka, unamwambiaje?
Yeah.
Maana wewe hauko mbali na yule ambaye ametoka.
Mi wanasema ni hard work, kujiamini.
Right. Na discipline pia.
Yeah, hard work, kujiamini na discipline. Alafu respect mtu yoyote ambaye anakuamini.
Yep.
Yoyote akikubali una respect cover na respect Nova.
Wazi.
Yeah.
Mimi nasema shukrani sana kwa kuwa na muda nami na kutakia kila la heri.
Oh.
Likitoka lipi bwana, tuliachie ndani ya Radio Kaya kali zetu pale, tuje tuliachie rasmi, alafu baada ya pale tukivurumisha mpaka kieleweke.
Sawa sawa. Yeah. Yeah. Poa.
Inajulikana kama Radio Kaya Mtaani. Alikuwa mwanangu Beast kama vipi, na ukimcheki mwenyewe unakubali jina lenyewe limeendana. Yaani ushakuta mwana ameitwa jambo pale, nafikiri ni watatu huyu kuongelea kuhusu kile alichoitwa. Na mwanangu mmoja tulikutana naye kwa Tokal pale Mtwapa, akasema yeye alikuwa black sana, ni black anatoka maeneo hapo Komo kule Tana River, na jamaa akawa jamaa anamchezea sana, oh mwanangu black wewe mweusi, akawa naye ni mnoko, yani anawafanyia sivyo, yani mpaka jamaa akakuta sasa huyu kwa sababu tukimuita black anatupiga ama tuletea shida, acha tumuite white.
Yeah.
So mwana akawa anaitwa white. Abidi ndo jina mpaka leo mwana anaitwa white. Kwa hivyo Beast alilipata kutoka shule na hivi linatumika.
Kabisa.
Mimi nikiwa shule waliniita, kuna wakati niliitwa The Skull, kaja nikaitwa nikiwa mtaani Mtopanga nikaitwa Drug J.
Kwa sababu ya Dragon alikuwa anaitwa nani? Cisco.
Yeah.
Unleash the Dragon. So nilipenda sana ule mziki na ukanibeba mpaka nikataa kuwa Dragon J, unajua. Na ndio maana ukiingia Mtopanga pale, wanangu Mtopanga mnaotazama pale, stage ya Jordan pale all the way mpaka Kawosh. Bwana, Drag J hiyo ndio jina. Alafu baada alivyoingia kwenye media tukakuta ile jina litaleta utata ile. Afueni nitumie jina la nyumbani Captain Louis. Kama vipi sasa about the Real Eagle, in a couple of minutes tutakuwa tunarudi. Hii ni Radio Kaya Mtaani kutoka kwangu mwanamfalme Captain Louis. Siondoke.